Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili katika kipindi hiki tutajaribu kuangalia sura ya 11, na katika hii sura ya 11 tutazungumzia swala zima la hali ya hewa. Hali ya hewa. Kwa hiyo hapa tutajifunza hali mbalimbali za hewa ambazo zipo au zinajitokeza katika mazingira yetu. Katika sura hii utajifunza kuhusu aina ya hali ya hewa. Kwa hicho kitu cha kwanza. Kwanza utajifunza aina mbalimbali za hali ya hewa. Lakini pia hali ya hewa ambayo inapatikana katika mazingira yako. Pia utajifunza faida za hali ya hewa katika mazingira yako. Vile vile utajifunza vitu ambavyo umoja na wingi pamoja na ukubwa na udogo. Kwa hiyo katika mada hii hapa tutajifunza kuhusiana na hali ya hewa. Kwa kitu cha kwanza kabisa tutajaribu kuangalia hali mbalimbali za hewa ambazo huwa zinajitokeza katika kipindi, katika jamii yako au sehemu ambayo unaishi. Hali kadhalika tutajaribu kuangalia kila aina fulani ya hali ya hewa inapofika kipindi fulani cha hali ya hewa husika, kuna faida gani ambazo huwa tunazipata. Pia baada ya hapo tutajifunza, baada ya kujifunza hizo faida, kwa hapa inaweza kana watu kaingia hata hizo hasara ambazo zinajitokeza na hizo hali ya hewa. Hali kadhalika tutajaribu kuangalia vitu katika umoja na wingi na ukubwa na udogo. Tutajaribu kuangalia vitu mbalimbali katika ukubwa na udogo na umoja na wingi. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutajifunza. Kwa hiyo hakikisha mwisho wa kipindi hiki unajua hali mbalimbali za hewa ambazo zinakuzunguka. Lakini pia kitu cha pili, unafahamu faida ya kila hali ya hewa ambayo unaifahamu wewe. Lakini pia uhakikishe unajua umoja na uwingi au ukubwa na udogo wa baadhi ya vitu ambavyo utakuja kujifunza huko mbele. Baada ya hapo sasa, unapaswa ufikirie vitu vifuatavyo kidogo kuhusiana na mada yetu hapa. Fikiri, umeshawahi kusikia kuhusu hali ya hewa? Kwa hiyo ushawahi kusikia hata mtu asema, bwana, hali ya hewa siku hizi sio mzuri. Mimi nina uhakika kabisa ushawahi kusikia watu wasema, da, hali ya hewa siku hizi sio mzuri, baridi sana yani mpaka tunatetema. Hali ya hewa siku hizi bwana, Dar es Salaam imekuwa ni ya joto sana. Huwezi kulala mpaka uoge, la sivyo unaweza ukalowesha hata godoro au shuka. Bwana, ukienda Mbeya siku hizi nasikia hali ya hewa sio mzuri, mvua zinanyesha mno, tena mvua kali zinazoambatana na radi. Mimi na hakika kabisa ushawahi kusikia. Lakini swali la pili ni aina ipi ya hali ya hewa inayopatikana katika mazingira yako? Je, ukiachana hivi, kule ambako wewe unaishi, hali ya hewa ipi ambayo huwa inapatikana sana, labda kwa mwaka mzima, labda kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani, mwezi fulani mpaka mwezi fulani, au mwaka fulani mpaka mwaka fulani, ni zipi ambazo zinajitokeza hizo? Kama swali unaona la kushinda, basi hata ukirudi nyumbani au chochote kile, unaweza kukutana na baba, mama au mtu ambaye unaona anaweza kusaidia, anaweza hata ukamuuliza kidogo kwamba hivi hali ya hewa ambayo huwa tunaipitia pitia hapa katika jamii yetu ni ipi? Hiyo itasaidia pia. Pia unajua faida yoyote ya hali ya hewa? Kwa hiyo unajua faida yoyote ambayo ya hali ya hewa? Labda mfano tu nikujaribu kukufungua hapo, kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya maeneo kutokana na hali ya hewa kuanzia mwezi wa 10 mvua zinaanza, 11, 12 zinanyesha mpaka mwakani, wa kwanza, wa pili, waweza kuta wa tatu zinaanza kujikata mpaka wa nne zinajikata. Je, kuna faida gani mvua ambazo zinaweza kunyesha kuanzia mwezi wa 11, 12? Kuna faida zipi ambazo tunazipata? Unaweza ukashindwa? Huwezi ukashindwa, kwa sababu nakuamini kabisa kwamba unafahamu kwamba mvua inaponyesha mtu atapanda mahindi, atapanda muhogo, atalima zao hili, atalima zao hili, kutokana nini? Akikusudia kwamba zile mvua ambazo zitazinyesha. Kwa hiyo kuna faida nyingi. Kwa jaribu tu kufungua miongoni mwa faida moja, lakini zipo faida nyingi kabisa ambazo huwa tunazipata. Lakini sasa hivi utakuta mamlaka husika inaanza kuzungumzia kwamba vyanzo mbalimbali vya maji kiwango chake kimepungua. Hii inatokana na uhaba wa mvua au uchache wa mvua.
Kwa hiyo vyanzo vinapungua, maana yake hata upatikanaji wa maji sasa hivi unakuwa ni mdogo. Sasa je, unaona moja kwa moja hapa, kumbe pia hizi hali za hewa inasaidia watu kupata kama vile maji mvua zinaponyesha na kadhalika. Najaribu tu kukufungua hapo, ila maswali haya kwanza ilibidi ufikirie wewe mwenyewe, lakini najaribu kukupa mwanga tu. Lakini pia unadhani mvua na upepo huleta madhara yoyote? Kwa hapo utakuja kwenye swala zima la faida na hasara. Kuna faida yoyote ambayo huwa inapatikana kutokana na hizi hali za hewa? Kama hapa, je, kipindi cha mvua au upepo mkali tunaona kuna nyumba huwa zinaizuliwa, kusikia sehemu fulani nyumba zimebomoka na kadhalika. Sasa baada ya hapo utasoma kuhusiana na hali ya hewa hapa, kisha utajibu maswali. Kwa humu ndani kuna mvua kama inavyoonekana kwenye picha hapa, mvua inanyesha, anakinga maji hapa. Lakini pia kuna upepo. Utasoma hapa upepo anasemaje. Tunaona hapa moja kwa moja kwamba hii ni nyumba, hii ni paa ya nyumba, paa zima lote, maana sehemu ya juu ya nyumba imezuliwa hapa. Cheki miti, kwa maana hapa je, hasara hapa. Kwa hiyo usije kule swali ukashindwa kuelewa. Mimi najaribu tukiangalia tu picha hapo unaweza kukusaidia hata kujibu maswali kule mbele. Kwa hiyo ni upepo. Kwa hiyo tumeanza na mvua, huo tunakuja kwenye upepo, lakini pia tunakuja kwenye joto. Joto hapo utasoma, unaona hapa kama inavyoonekana, amevaa koti amependeza kabisa, lakini kutokana na joto kali tunaona anaanza kuvua koti. Kwa hiyo pia kuna baridi. Kwa hapa pia utasoma kwenye baridi, tunaona hapa wanaota moto kabisa hawa. Baridi imekuwa kali mpaka unaona, nafikiri tunaona hapo kwenye hiyo picha kuna ukungu. Ukungu kama tunavyouona hapo, ukungu umetanda. Tuna muda mwingine mpaka inasababisha giza ya ukungu. Miongoni mwa hali ya hewa mojawapo tunahususani kwenye maeneo ya milima. Huo ndo mwisho wa kile kifungu chetu cha habari. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo kuna maswali yafuatayo. Swali la kwanza linaanza hapa kama ifuatayo: kati ya mvua, upepo, joto, baridi na ungependa kuwa na nani na kwa nini? Kwa swali la kwanza, kati ya mvua, upepo, joto au wewe ungependa uwe nani? Kati ya mvua, upepo, joto, baridi na ukungu, ungependa uwe nani na kwa nini? Utoe sababu. Kama unataka useme kwamba utuambie nini, kwamba unataka uwe mvua, utuambie kwa nini. Kwa hiyo utatuambia faida labda za mvua. Kama upepo, sasa wewe utakuwa wewe unataka utudhuru sasa. Kwa hapo utachagua zile hali za hewa ambazo huwa zinakuwa ni rafiki sana au zina faida kwa binadamu na utoe sababu hapa. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, mvua alijigamba kuwa ana faida gani? Kwa hiyo ukisoma kule unajua mvua alisema yeye huwa ana faida gani. Kwa hiyo nafikiri kama umesoma vizuri pale, kila mmoja alikuwa anajaribu kutoa umuhimu wake kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo kama umesoma basi utajibu haya maswali yote kama yanavyoonekana hapo. Zoezi lingine hapo pia ni kutunga sentensi kwa kutumia misamiati hiyo. Misamiati ni kama nyauka, nyausha, unyevu na kadhalika. Baada ya hapo pia kuna haya maswali mengine ambayo pia unapaswa haya ni yale yale tu ambayo yalikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini pia zoezi lingine ni vitendawili hapa. Andika vitendawili vyenye majibu yafuatayo. Ugonjwa, kuna kitendawili chake kipo kabisa, ugonjwa, na nishawahi kukizungumza pia. Kuna kujikwaa, kipo kabisa kitendawili hicho. Kuna firigisi na kuna vitendawili fulani vizuri vizuri. Kuna njia ndio kitendawili. Nataka nitueleze tu walau hata mfano hapo kusema njia hii. Kitendawili tega, nina kamba ndefu lakini haiwezi kufunga mzigo wa kuni. Nini? Njia. Njia utakuta ni ndefu inatoka huku mpaka na kwenda, hata hujui wapi imeanza na mwisho wapi. Lakini je, unaweza kutumia kufungia kuni? Hapana. Ni mfano mojawapo tu wa kitendawili, lakini pia unapaswa utegue hivi vitendawili vingine.
Lakini pia utakanusha sentensi hizi zifuatazo. Kwa hiyo tunaona hapa kuna kwa aliko hicho kitu nakanusha. Kwa sema Juma anacheza mpira, Juma hachezi mpira. Maana yake hapa ni kinyume tu, unajaribu kukanusha. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo unapaswa pia uweze kukanusha kitu, kama hujafanya basi uweze kukanusha, kama kitu kimefanyika basi uweze kukanusha. Kwa hiyo ni kinyume chake tu. Kama hajafanya basi unakanusha, amefanya. Ni kinyume chake tu kama inavyoonekana. Lakini pia kuna maswali hayo mengine kama yanavyoonekana hapo, utafanya katika kipindi hiki, pia itakusaidia wewe kufahamu hivyo vitu tofauti tofauti. Kwa huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea kipindi kijacho. Asante sana kwa kunisikiliza.
Purchase your tracks today.